Namshukuru Mungu, mko poa?
Tuko poa, uko vizuri?
Safi kabisa, karibuni sana.
Shukran sana.
Mtazamaji wa Bentv, Sports Point na Headline, tusikariri siku hazifanani. Na ukiangalia kwenye mtiririko wa mwendelezo wa habari zetu, sidhani kama kuna habari yoyote ambayo ni exclusive ambayo inahitaji uspecial sana zaidi ya kujadiliana yale ambayo yanaendelea sasa hivi, si ndio? Karibu sana.
Shukran sana. Nimejaribu kupitia katika peji yako ya Instagram, kuna baadhi ya taarifa ambazo nimekutana nazo na mara kadha umekuwa ukiziita taarifa sio tetesi. Taarifa niliyokutana nayo ni chapisho la wazi ambalo umeandika Andy Boyeli, Boka na Balla Conte wakalia kutikavu Jangwani. Taarifa za hawa wachezaji wa Young Africans zimekaa vipi?
Nina tabia mbaya ya kusema kwamba mi waga sio mtu wa tetesi, of course. Ushaonaga mi nasema za maeneo mengi tu, ila Yanga nina bahati ya kupata taarifa mara nyingi sahihi. Au niliowa mention I say peke yao ndio wanaoondolewa, ila nimeandika kwamba Andy Boyeli, Boka na
Balla Conte.
Balla Conte wamekalia kuti kavu. Kuti kavu sio lazima liondolewe, ila wapo kwenye wakati mgumu kwenye timu yao. Ukiangalia kwenye upande wa Boyeli, ni wazi kwamba Boyeli ana ufinyu wa kupata nafasi ya kucheza. Na ukitazama kwa uhalisia, tayari Yanga wana washambuliaji wawili. Eneo la tatu nikitazama jinsi ambavyo kocha wao Pedro anavyoitumia timu yake, ni mtu ambaye anatumia striker huyu mmoja. Sasa nikiangalia Dube namba zake, tayari aliyoyafanya kwenye ligi yetu, nikimtazama Dube nikiona msimu wake wa kwanza Yanga ambao Yanga wenyewe walikuwa wamesuasua kabla ya kumuondoa Gamondi, akaja Ramovic, kaja Hamdi, lakini Dube amefunga magoli zaidi ya 14, ameasisti zaidi ya mara 8. Sio kitu kidogo kwa mshambuliaji wa kati.
Ndio.
Kumbuka kuna Mzize pia ambaye kwa mujibu wa rais wa klabu yao ambaye ni mjumbe wa mashindano ya klabu za, I mean mechi za wanaume Ulaya, FIFA of course, lakini vile vile ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika,
Ndio.
ASA, kwa maana ya Mhandisi Hersi Ali Saidi, alitamka kwamba mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwa klabu ya Yanga ni Mzize. Maana yake ni nyota wa muhimu tegemeo wa klabu ya nani? Wa Yanga na wa kutumainiwa. Na tayari una Dube ambaye ana namba nzuri, Boyeli ambaye amekosa nafasi. So wazi kabisa maisha ya Boyeli Yanga yapo hatiani. Watakapohitaji nafasi ya kuleta mtu ambaye ni wa lazima kwa nafasi ya kimataifa, hakutakuwa na kazi wao kufikiria kumuondoa Boyeli. Niko sahihi?
Sahihi.
Aka. Twende kwa Boka. Wana Kibwana Shomari ambaye amekuwa ana maisha ya kupendwa kwenye klabu ya Yanga, ambaye ana uwezo wa kucheza kulia na kushoto. Kwa tayari huyu ni faida kwa klabu. Mchezaji ambaye anaweza kucheza position zaidi ya mbili. Una Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Tunafahamu ukubwa wa Shabalala hapa nchini. Na kipaumbele lazima atapewa zaidi kuliko Boka. Lakini unaye Israel Mwenda ambaye anaweza kucheza namba 2 na namba 3. Na amekuwa ameingia kwenye mfumo wa Yanga kwa haraka sana. Lakini una urejeo wa Yao Kouassi Attohoula ambaye hakuwepo kwenye kikosi cha kilichosajiliwa sasa hivi cha msimu wa 25 26.
Ndio.
Lakini ameongezewa mkataba wa miaka mingapi? Miwili. Manake tayari kuna future ndani yake na Yanga, ambaye ndio amekuwa na namba nzuri kwa kipindi kichache alichohudumu Yanga eneo la namba 2. Kwa hiyo tayari unaona kabisa Israel Mwenda na Yao Kouassi kule kulia lazima. Unataka kumuondoa, lazima upunguze beki ili ulete beki. Tayari unaye Kibwana Shomari ambaye anaweza kucheza kushoto kumsaidia Shabalala. Na tayari Boka sio mchezaji ambaye anaonekana ana utayari wa kuwa option. Ana utayari wa kuwa first 11. Mchezaji kama huyo sio kumuondoa kwake kwamba eti lazima awe ameshindwa kucheza. Unaangalia demand yake, unaangalia uwezo wake na mshahara pia ambao unamlipa ni mkubwa, lakini tayari unao watu wawili wakubwa, lakini unao mbadala ambaye Kibwana Shomari ambaye hana matatizo na watu. Kwa hesabu zangu ziliniambia Boka anaweza akaipisha nafasi ya kimataifa kwa nani? Kwa Yao Kouassi Attohoula. Haya, ukija kwenye ishu ya Balla Conte, eneo la namba 6 Yanga tayari wakati Aucho anaanza kuwa na majeraha, walikuwa washaanza kumjaribu Duke Abuya
Ndio.
msimu jana, na aliingia kwenye kikosi kwa haraka mwishoni msimu unatamatika akiwa na kiwango cha hali ya juu sana. Na tayari unaye Azizi Andambwile aliyeongeza mkataba wa miaka 2. Haya, kwa hiyo mimi nikamweka pale. Of course kwa kumuondoa Aucho ambaye ni namba 6 kiungo bora kwa miaka hii 4 5 hapa nchini, afu unaleta mtu ambaye hachezi. Kama ni hivyo, kwa heshima hiyo basi bora tu Aucho angekuwa amebaki tu. Yaani kulikuwa na haja gani ya kumleta Balla Conte? Yaani very simple question. Yaani tusitumie nguvu. Watu watasema au unampenda Aucho. Okay, nimemuondoa Baka hapa. Boka I mean. Si ndio nimemrejesha Yao Kouassi Attohoula na nimekupa sababu. Nimekupa sababu za Kibwana Shomari kuweza kumsaidia nani Shabalala. Kwa sababu amewahi kufanya hivyo Yanga ikicheza nusu robo finali na Mamelodi Sundowns. Sio kama naeleweka.
Hakika.
Yanga ilicheza finali ya USM Alger, kombe la shirikisho, Kibwana Shomari yupo kule. Sio kama naeleweka. So kwangu mimi pointi kubwa ni kwamba tija. Yaani tija ya kumleta Balla Conte ni ipi? Kama una Azizi Andambwile aliyekaa mwaka mzima mwaka jana akiwasubiri Duke Abuya, akiwasubiri kina Mohamed Amini, kina kumbuka una Abubakar Salum Sure Boy unaye. Una Azizi Andambwile, una Duke Abuya aliyeingia kwenye timu. Lakini namba 8 una Kouma, una Mudathir Yahya Abbas. Umeelewa vizuri? Lakini pia Dumbia huwa anarudishwa kidogo hapa. Lakini namba 10 kule juu wengi, Ekua, Pacome, Max Nzengeli, kule juu kumejitosheleza. Changamoto iko eneo hili la namba 6 na namba 8, lakini tayari Duke Abuya anaonekana ni mwiba, ushaenda kutibu lile jipu pale, ushatoboa. Yaani sikuona sababu ya kuleta mtu mkubwa kama Balla Conte kwa gharama hiyo na kumwacha Aucho ambaye tayari kama issue ni mechi kukupa nyingi, unaye Duke Abuya tayari anacheza. Kwa hiyo mimi naamini Aucho ilikuwa ni backup ya Duke Abuya kwa heshima ya Aucho. Yaani sioni sababu ya kuwa na Balla Conte. Yaani Balla Conte kaja kufanya nini Yanga? Nakuuliza swali wewe, tuongelee mpira.
Bila shaka bado hajawalipa kile kitu ambacho
Sio kuwalipa, amekuja kufanya nini? Sababu Duke Abuya anakupa kila kitu. Ukihitaji acheze kama mkabaji anakaba balaa. Man to man anacheza, zone anacheza, anatembea, anakuja kukupa faida ya assist na za goli. Sio, unanielewa vizuri? Ana shoot, ana penetrate, anaenda wide kushoto na kulia. Ana ni discipline, ana mapafu ya mbwa. Box to box ukitaka anacheza. Mudathiri tayari namba 8 miaka 4 Yanga. Niambie Balla Conte kaja kufanya nini?
Bila shaka amefeli.
Yes, Aziz Ki, I mean Azizi Andambwile katumika mechi 6-5 za awali na alikuwa na kiwango cha hali ya juu. Kwa ni backup nzuri ya Duke Abuya. Tena Mtanzania, tena future nzuri tu unaiandaa kwa ajili ya faida ya taifa. Balla Conte kaja kufanya nini?
Yaani unamuondoa Aucho Balla Conte wa nini kama umtumii? Yaani mimi niliamini imefika shida hapa kwamba sasa itakuwaje? Aucho wenyewe ungaunga mwana, umri umeenda, majeraha sawa. Uliyemleta kaja kufanya nini? Yaani Balla Conte wa nini? Ndio nilichomuondoa kwenye kikosi. Kwa I say kwamba ni hao tu, inawezekana akaondoka Ekua. Nimeona watu wengi wameandika wengi. Sasa pale mimi ingejaa title yangu. Wengi tu I wish waondoke. Lakini sio Kouma. Kouma anatakiwa kubaki.
Ndio.
Dumbia anatakiwa kubaki. Yes. Lakini Balla Conte, matumizi yasiyokuwa sahihi ya malighafi ya Boka na Shabalala. Kwangu mimi I prefer Shabalala abaki, asaidiwe na Kibwana Shomari. Ana urejeo wa Yao Kouassi, urejee kulia, atasaidiwa na Israeli, watasaidizana. Of course mwache Boka aende, ili wamwache Shabalala. Unajua pia mchezaji anaandaliwa kuanzia upstairs, eh? Shabalala ametoka kuwa nahodha. Shabalala ni key player. Shabalala ni mfalme, anajiona yuko nyumbani, ana uwezo. Shabalala amefanya vizuri kwenye ligi yetu miaka 8. Yes, wanasema ili usimwache mtu awe comfortable sana, lakini mfanye basi ajione umempa ufalme. Unapomwekea Boka ndio ni kipimo cha mtihani, lakini kwangu mimi Shabalala akitulizwa akili anakupa vitu vingi sana uwanjani. Boka atakupa eneo gani zaidi la ushambuliaji? Yes, Shabalala anakupa vingi, akili, experience, anaweza ushindi, anaweza uongozi, ana kiu ya mafanikio, yani ni mtu ambaye mshindani. So to me Boka, Balla Conte bila, yani ndo sitaki kabisa yani kuona akiendelea kusalia na watapeli Yanga. Yani kama wamtumii ni utapeli tu. Yani huo mshahara wa nini? Kwa nini usimboreshe Duke Abuya na Azizi Andambwile tu ukachukua hicho kipande cha hela ukajaza pale? Kwangu mimi bora yani, au waongeze winga of course anayekuja huyo, basi nadhani ndio nilikuwa nimelenga hapo.
Sawa, just in case tuelekee kwenye habari nyingine kutoka kwenye JK Update. Habari hii ilikuwa inasema umafia katika dirisha dogo hapo Januari, hizi timu kubwa ambazo zinaenda kufanyiana.
Ya, kuna mwingiliano mwingi. Kulikuwa na taarifa ya mnyama kuhitaji urejeo wa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Na Chama ni moja kati ya vitu ambavyo aliwaomba waliokuwa wanatarajia arejee, aliwaambia pia wanaomba aende na Aucho. Nikishaitoaga hii taarifa inakuwaga sio tetesi, eh?
Ndio.
Mshonaga mimi natoa tetesi ya Aucho.
Hapa.
Naheshimiana naye sana. Kwa alihitaji kama anatoka atoke na nani?
Na
Na Aucho, lakini kukawa na ugumu wa kuwaachia hawa wote wawili. So mazungumzo ya Chama kuhitajika Simba yapo, kwenda Simba yapo. Wamefikia wapi? Sitaki kuwa muongo, lakini kuna hilo jambo liko njiani na lina uwezekano, kwa sababu Chama alitengeneza ufalme wake Simba. Iwapo alivyotoka kwenda Yanga, alafu angeenda angefanya vyema, angekuwa amejaribu kutengeneza sifa nzuri. Lakini Chama kaenda kuwa wa kawaida Yanga, mbaya zaidi wameachana naye, kaenda Singida. Kwa hiyo ni anguko. Kwa ili kurekebisha, kuweka sawa heshima yake, anaona ni vyema akaimalizia heshima yake kuitengeneza akiwa wapi? Simba. Na anaweza akafanya chochote kwa sababu tunafahamu umahiri wa nani, wa Chama. Umri sawa, lakini mimi naangalia talent ya mtu. Je, Aucho anaenda Simba kufanya nini? Anaenda kuharibu heshima yake aliyojitengeneza kwa miaka 4 wapi? Yanga. Kwa naye kachungulia. Unaweza ukaenda Simba ukabuma kama alivyobuma Chama. Utaenda kupokelewa Yanga ukasafishe? Never. Umeelewa vizuri point yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kulikuwa na umafia huo, ilikuwa nikitaka tu kutengeneza maumivu fulani. Chama alikuwa na sababu anamkubali Aucho saa hiyo na maelewano, lakini hakukuwa na makubaliano. Nadhani Alidi ya kuridhia hiyo. Kaambia tumeshatengeneza heshima yangu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwangu sioni, kwangu ni sahihi, na focus yangu zaidi sasa hivi ni AFCON.
Kwa hiyo likawa limeishia hapo. Kuhusiana na nyota wengine wawili ambao wanaenda Yanga, kuna mmoja wa Simba, mazungumzo yapo 80% na mmoja wa Azam FC, mazungumzo yapo 90%.
Kwenye dirisha dogo. Yanga wanarudi tena kwa mnyama.
Wewe sasa shida yenu mnataka tuchambue. Mimi nimekwambia sina tetesi. Ndio maana mimi siandikagi su tetesi huyu sijui nini nini. Mimi sio Fabrizio. Mimi uwezo wangu ni kudadavua mambo na kutoa taarifa. Kuna mtu yupo Simba, mazungumzo 80% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kufanya mazungumzo na ofa nyingine. Na kuna mtu yuko Azam, mazungumzo yamefika 90% kwa sababu mkataba wake unaruhusu kuzungumza na timu nyingine. Hao ndio hao wawili. Singida wanataka wachezaji wawili wa mnyama. Nyinyi mnataka kurejesha Clatous Chota Chama? Sisi tuna mali hapo hizo mbili. Na moja iko Azam. Kwa Singida anaenda Azam, anataka mali moja na mbili za Simba, mazungumzo yanaendelea. Simba anataka mali ya Singida na moja ya Azam. Simba anahitaji mali moja kutoka Singida, mali moja kutoka Azam, mali haswa.
Pale Azam.
Kwa hiyo Simba ana advantage moja ya Singida ya uhakika ambayo ndio hiyo Clatous Chota Chama, na moja hiyo ya Singida ambayo Chama pia alimpendekeza, leta hii mali tufanye kazi mbele pale, hapana mambo. Mpo jamani? Jamani huko nyuma salama. Yaani Clatous alipendekeza wachezaji hawa, mmoja wao Khalid Aucho na mwingine yuko Azam, mali iko Azam. Simba wamewaka moto namna hii. Alidi kuna ugumu kwa sababu anaona hawezi kwenda kufanya yale aliyoyafanya tayari Yanga. Kidogo yule jamaa yuko smart. Kwa anaangalia mbali kidogo. Hiyo inaweza ikawa nanilio. Lakini Singida ana mali iko Simba ya uhakika. Ana mali iko Azam ya uhakika. Yanga 80% Simba tayari, 90% kule Azam na yeye tayari. Kwa ni mvuvale. Yaani mwingiliano wa kimafia ambao hakika nawaambia lazima hizi sajili zitakuja kufanyika. Aidha Simba atanufaika, Yanga atanufaika, Singida atanufaika, Azam yeye wala hata kitabu, ana mnyama mmoja, ana Singida mmoja. Kwa kila mtu anamnyatia mwenzie. Na hii inaleta vipi? Makocha wawili wanaifahamu hii ligi na wanafahamu sana soka la Bongo na wana mahusiano sana na wachezaji. Ibenge ana Wakongo wengi sana hapa nchini. Ibenge anajua wachezaji wengi sana Wakongo hapa nchini. Kwa hiyo naye anaanikiza kuna Wakongo anawataka Wakongo. Yaani kuna Wakongo wapo kwenye hizi timu hizi. Ibenge anasema nataka wale, mimi nimewalea. Raul Shungu, Lola Ibenge, Zahera wamelea wachezaji wengi sana wa Kikongo, wanawafahamu vilivyo na wanajua jinsi gani wawatumie. Kwa timu kubwa muwe tayari, Ibenge katoa ofa na matajiri wa Azam wakiambiwaga hela yoyote huwa wanatoa, na Wakongo tushakumsikiaga Mayele akisema mimi nipo kwa ajili ya hela, Mkongo akatai hela. Sicheki, nafahamu. Alafu Gamondi anaijua ili soka la Bongo lote. Kwa Gamondi naye kasema hawa wakitoka niletee yule yule na yule na wajua. Nataka yule yule na yule na wajua. Singida napo huko, na tajiri wa Singida mnamjua, ana mamlaka. Sasa huku Yanga wachezaji wengi wanatamani kwenda kwa sababu ya mafanikio. Hakuna mchezaji, hakuna mtu yoyote asiyependa mafanikio. Yanga inavutia. Yanga inavutia.
Vutia.
Kwa pia napo wao wanachoenda kufanya ni umafia. Yaani Yanga sajili zao sasa hivi sio za uhitaji wa kucheza uwanjani. Wao wanafanya umafia tu kukuvurugeni. Kwa hiyo hii mi narudia tena. Sinaga hizi taarifa za sijui tetesi sijui nini. Mimi nahabarisha. Yaani hizo ni habari za kweli na zitatendeka. Naishia hapa.
Sawa, tuelekee kwenye posti yako nyingine kwenye ukurasa wako wa Instagram. Ulikuwa unamrifaa Abisari kupitia kile ambacho alikizungumza Yes.
Abisari Steven Junior.
Kile alichokizungumza Engineer Hersi kule Doha, Qatar. Alisema kwamba kwa upande wangu Engineer Hersi yupo sawa kuhusu Simba. Bila shaka kwa kuweka posti hii ulikuwa sawa sawa na Abisari na ulikuwa Unamuunga mkono Engineer Hersi. Upande wa pili wenyewe hawajaipokea hivyo. Pengine nini ambacho umekiona na kina faida kwa Simba alichozungumzia Hersi?
Okay. Kwenye dunia ya leo watu wengi wanaofanikiwa ni wale wanaozungumza mambo ambayo kwenye uhalisia. Kwa sababu ya upinzani wa Simba na Yanga, huu utani wa jadi uliopo, ndio maana imetafsirika tofauti. Lakini chukulia hivi, mwenyekiti wa ASA angekuwa ni Misri au Morocco. Tuchukulie mwenyekiti wa ASA angekuwa ni Misri au Morocco, akatolea mfano soka la Afrika afu akarifaa yanayoendelea Tanzania. Simple. Dunia sasa hivi ni kijiji kidogo sana.
Ndio.
Simba pako sawa?
Pako sawa.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi, ndugu yangu Ahmed Ali amesema hivi, wachezaji wajitathmini, viongozi tujitathmini. Kuna pahala hatujaweka sawa mipango kujiandaa na haya michuano baada ya kupoteza klabu bingwa. Sawa? Katoka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba kasema baadhi yetu wa viongozi huku chini juu huku hakuko sawa, upstairs tuna shida ya afya ya akili. Timu inakosa matokeo uwanjani. Afisa habari anayazungumza, mwenyekiti wa bodi anayazungumza, mwenyekiti wa wanachama tumempigia simu juzi, anakwambia anza kufagia pale ulipokanyaga. Nadhani clip mmeiona mjini FM inatembea Sasa watu wamevurugika.
kabisa.
Mimi na refer kama mfano. Hakuna mshabiki wa klabu ya Simba anaweza kuyafurahia hayo. Hakuna. Ila sisi wadau wa soka, wachambuzi, watangazaji, tuna nafasi yetu ya kuyajadili kwa kina. Hajadhihaki. Ni kweli kwenye mkutano wao wamesema kabisa tumekuja hapa kufuata ubwabwa, sio pilau. Si tunataka huyo mwenyekiti yeye kakimbia, sio katoroka. Hayo mambo hujayaongea wewe na mimi, wala hajaongea Bisai Steven Junior Kachero la kimataifa. Maneno hayo wameyazungumza wanachama hai, sio mashabiki, wanachama hai wa klabu ya nini? Ya Simba. Simba hawajaahidiwa kati ya Oktoba na Novemba litakuja basi.
Wamehaidiwa.
Iliko wapi?
Haijulikani mpaka hivi sasa.
Bilioni 20 wewe kuona imewekwa.
Sijawahi iona.
Simba inafanya vizuri
kwa sasa? Hapana.
Mwaka jana Simba ilipata mafanikio makubwa kuliko miaka minne yote ya Yanga ya mafanikio. Yanga alikuwa anabeba ubingwa, nisikilize vizuri. Yanga alikuwa anabeba ubingwa bado mechi 3 4. Lakini mwaka jana Yanga kaenda mpaka mechi ya mwisho na Simba to to to. Sawa? Simba katoka kuitwa mwaka robo, kaingia fainali ya kombe la shirikisho. Simba hajatoa top scorer muda mrefu tangu alivyofungana Mayele na Saido Ntibazonkiza. Unaikumbuka?
Yeah.
Kaja kutoa top scorer mwaka jana tena kiungo mshambuliaji anaitwa Jean Charles nini? Ahoua. Simba hajamtoa, nikumbuke mara ya mwisho Manula kuwa goalkeeper bora lini? Manula lini kuwa kipa bora? Mwaka jana katoa Kamara kipa bora. Sawa? Tuko wote mpaka hapo. Maana mwaka jana walikuwa wana nini? Wana mafanikio kutoka nafasi ya tatu ya ligi mpaka nafasi ya pili, kombe la shirikisho fainali, kipa bora, mfungaji bora. Sawa, tuko sasa hivi wote hapo mpaka sasa hivi?
Kabisa.
Tumeelewana?
Ndio.
Hicho kikosi chote hicho, benchi la ufundi kwanza halipo. Limeondoka. Fadlu Davids. Kamara mgonjwa. Shabalala kaenda Yanga. Amza mgonjwa kafanya operation. Shemaloni Fondo hayupo. Kalabu anacheza?
Hapa anaingia toka.
Ingia toka. Kagoma unga unga mwana, sio yule wa mwaka jana kabisa. Fabrice Luamba Ngoma yupo ndugu zangu huko nyuma. Elia Mpanzu Kibisawala leo hajatajwa kabisa, mpaka na afisa habari wake hajamtaja leo. Kibisawala Elia Mpanzu nyota wa Simba mwaka jana. Hachezi. Na akicheza madudu. Ateba yupo namba 9.
Hayupo.
Jean Charles Ahoua ni huyu.
Hapana.
Kibu Denis yupo.
Ingia toka.
Sasa kutolea mfano migogoro inaharibu timu ni tatizo. Hawajaunganika juu. Wakati Simba imeunganika huku, tajiri yupo Mo Fresh, CEO pale Senzo, baadaye kaja Babra, si ndio? Unaonaje mambo yao?
Mambo yalikuwa mazuri.
Manula top golie, si ndio? Kule unaona kuna Kule kuna Shomari Kapombe, kuna Zana Kulibali, kule kuna yule Giannis, alikuwa anaitwa Gian nini sijui kule. Sawa, ya Samo Gian sijui nini nini, sawa? Gian beki namba 2. Huku kuna Shabalala, kuna Asante Kwasi. Huko juu huko Mushidi, Erasto Nyoni, lakini vile vile yupo kaka yao Mwamba Kabia Seji Pasco nini Wawa. James Kotei namba 6, si ndio? Jonas Gerard Mkude, Mzamiru wa Moto, Haruna Niyonzima Fabregas, Clatous Chota Chama. Baadaye anakuja Luis Jose Miquissone, nyuma yake yupo Emmanuel Okwi, John Rafael Boko, yupo Meddie Kagere MK14, Kaja Mugalu, wanaingia kina Miraji Sheva, anaingia Rashidi Juma. Jamani, huku juu palikuwa pamekaa vizuri, unaona progress. Anatoka Uchebe anakuja hapo, anatoka Uchebe anaingia yule Kishingo Steven. Simba hii hapa inapanda, grafu ilikuwa inapanda juu kukikaa kukikaa juu kukikaa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa juu kunasema hatuko sawa akili. Migogoro inaleta athari moja kwa moja kwenye klabu. Mfano wake klabu ya Simba, kwa sababu klabu ya Simba ni mfano Afrika Mashariki, ni namba 5 kwenye ranki za CAF, kama nakosea namba 4. Simba iko top 5 haipo?
Ipo.
Ranki za CAF ipo haipo? Kwa mafanikio na namba zake. Kumbuka Simba lazima itolewe mfano kule FIFA. Simba imezindua AFL, kaja Infantino, kaja Arsene Wenger hapa. Imezinduliwa wapi? Benjamin Stadium. Simba ni klabu ya mfano kimataifa, lakini wakiunganika, wasipokuwa na muungano, ndo haya yanatokea mpaka mtu anaenda mwanachama anaongea pilau. Umeelewa vizuri? Klabu yoyote, taasisi yoyote lazima iwe na nini? Na muunganiko. Muunganiko unaanzia kwenye leadership, unakuja kwenye benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki, wadau na vitu vinginevyo. Hakuna huo muunganiko. Alichokosea Hersi pale ni kipi? Kwa sababu tu Simba na Yanga. Mfano ungetolewa na Misri na Morocco, ingeonekana kasaidia ili kuinua, kwa sababu wale wanachotaka kujua changamoto ni nini, ili tuwape somo, tuwasaidie, tuwakwamue kutoka hapa kwenda kwingine. Leadership. Ukiwa na good governance, mambo yote huku chini yanakaa vizuri. That's it bro. So to me, I second him. Pengine isieleweke vizuri, I don't know, lakini ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika. Yaani mtapepesa macho rais wa Yanga sijui ni nini. Kumbuke ni mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika, Hersi Ali Saidi. Kwa lazima atoe reference. Reference huwezi kuitolea Kenya. Niko Tanzania na klabu yangu hii hapa bora, namba 4 hii, top 5 hii, imezindua na Al Ahly, inayumba kwa sababu ya migogoro. Hivyo
Shukrani sana Justin Kessy.
barikiwe.